Jamani, poleni sana.
Sorry.
Asante.
Poleni, pole Irene.
Asante, asante.
Pole anti.
Asante Imelda.
Haya jamani, mpo hapa kwenye msiba na inawezekana watu wakajiuliza sana, wote ndani ya A-list mko hapa, mna chochote cha kuongea?
Yeah, tuko kwa ajili ya kumsapoti Steve. Steve ni mtu wetu na Steve amekuwa ni mtu ambaye anajitokeza sana kwenye matatizo ya watu, kwenye misiba ya watu. Ni mtu, yani ni mtu na nusu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuwepo hapa.
Na wewe kwa upande wako Kajala?
Yeah, kweli tumekuja kumpa pole kwa sababu always anakuwaga kipaumbele kwenye matatizo ya watu. Kwa nini sisi tusitokee? Ndio maana tumekuja.
Kama alivyosema Imelda, tutakuwa tunataka kila mtu ajibu, lakini hakuna asiyejua kwamba Steve ni mtu wa watu, mtu mzuri. Unaweza ukamkera, lakini akisikia la kwako just a minute yuko hapo kwako. So yani ni mtu ambaye popote atakapoenda kiukweli lazima tuende. Yeah.
Kwako Irene, labda unamwambiaje sasa Steve? Ni kipindi kigumu anapita, bibi, unajua bibi na mjukuu ni watu marafiki sana. Kwako unamwambiaje?
Nadhani nampa pole, lakini kama alivyosema bibi ametimiza miaka 100, ameishi umri wa Biblia. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, na Steve ameonyesha wanaume, amefanya hili jambo kwa ukubwa, na wote tujifunze kwamba safari yetu ni moja, hapa duniani tunapita tu. Kwa hiyo tusivimbe sana vifua mbele, kwa sababu mwisho wa siku hapa ni lazima. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza na kumkumbuka Mungu, kumtanguliza Mungu kwa kila kitu.
Najua tumekuja kuzika na tayari tumeshamzika bibi, na nyie kama tunavyowaona si vibaya pia tukauliza maswali machache.
Okay.
Tulikuwa tunao kwenye mitandao kati ya wewe na anti kama kuna tofauti kidogo, lakini tumewaona leo pamoja. Inawezekana watu wakawa wanajiuliza mapema ugomvi umeisha au ni kwa ajili ya msiba tu.
Sisi ni watu wazima, tunakwazana, hata vikombe vinagongana, then tunakaa tunayasolve. Kwa hiyo tumeshamaliza tofauti zetu hivyo. Yeah.
Kwako anti, ambaye ulionekana wewe ni Mswahili zaidi kwa maneno yani.
No, kinachotokea unajua, wanapokaa binadamu, sio tu wanawake, wanapokaa binadamu kugombana au kukwaruzana ni vitu vya kawaida, sio kitu cha kusema eti tujiulize mara mbili. Lakini yule ambaye anakuwa yuko around alafu anaona kile kitu, badala ya kusuluhishana, badala sijui ya kufanya nini, unatoa unapeleka kwa umbea sijui nini, wale ndio wenye matatizo. Lakini for sisi hivyo vitu ni vya kawaida, kama kugombana tunagombana kila siku, kusemana hivyo ni kila siku, lakini ni vitu ambavyo tunavimalizaga tu wenyewe.
Katika nyie list mtu mmoja waga ndo mpole, sioni anagombana yeye mara nyingi. Kajala, yani kwa nini katika hii unakuwa ni mpole?
Mimi sijui hata kama ni mpole, hata Irene mimi mpole.
Kajala ni mpole, ila anakaa unani kake. Na Kajala yeye akiona amezidiwa anamfuata anti. Kama hivi tulivyogombana alimfuata anti. Kwa hiyo anti yeye ndo anamkingia kifua. Kwa hiyo ana mtu wake, mwanasheria wake anti hapo ndo anamtetea. Kwa sababu yeye hawezi kuongea kama ulivyosema ni mpole. Na anti ndo mwanasheria wake na ni Mswahili kama unavyojua. Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini hivyo
Pale mnaweza mkazungumza nini kwa yule mtu ambaye amevujisha siri? Kwa sababu pale mlikuwa na watu wachache, marafiki zenu wengine, labda mmemjua nani ambaye amevujisha siri, na je hatua imefanyaje? Maana mlienda na watu wengine pale.
hatuwezi kujua kwa sababu sisi tulikuwa Serena na tulikuwa tuna kazi na DSTV. Kwa hiyo kipindi tunafanya hizo kazi ikatokea kutokuelewana. Mimi na hasira na short temper. Kwa hiyo tukaanza kugombana na anti naye akaja juu. Kwa hiyo ikatokea ilivyotokea na huwezi kujua nani karekodi nani katoa, yani ni ngumu. Kwa hiyo yeah.
Na wewe umeitwa Slay Queen, si queen?
Wanasema mimi ni queen, yani najikuta queen, sio najikuta Imelda mimi ni queen.
Wewe mwenyewe unalithibitisha.
Of course yes, na wanajua.
Mbona tunajua?
Kwa hiyo wengine vipi?
Wengine wana title zao, mimi sijui, lakini
Kama anti si Mswahili.
Makwini za munda.
fanya biashara mkubwa sana.
Kwini za
Yeah, Queen na
Anti nani?
Tajiri yetu huyo tunachukua mikopo hapo Imelda, usitugombanishe bana.
Anti wewe sasa kuhusiana na yeye ni queen, anajiita queen, amethibitisha. Wewe ni Mswahili na nafikiri kama ulikiri kwamba ni Mswahili katika mko.
Of course. Yeah. Of course mimi ni Mswahili, hakuna asiyejua, na hata nikijaribu kujiweka uzungu siwezi, lakini the issue is sio Uswahili, sio uzungu. Issue ni kuishi real life. Irene anatamani kuwa queen, lakini ili uwe queen I don't think kama ni unatakiwa uishi maisha anaoishi Irene. Yaani yeye ana force ili mradi tu aishi hivyo aonekane queen, lakini I don't think kama anaweza kuishi hayo maisha.
Kwa hiyo unamwangalia, unamwacha, lakini kwa Uswahili mimi ni Mswahili.
Kwa nini unasema ana force?
Sinamjua maisha yake.
Atakuwa na anti una jealous bwana.
Ana force.
Anti una jealous. Una jealous.
Ana force.
Aseme Kajala.
Au basi no.
Mama siaongeagi. Kajala sema na force.
Mtakuwa bado mna UGOMVI.
Na force.
Au force, wewe ni queen, tunajua ni queen.
Thank you. Afu anti chunga sana. Si unajua anti.
Bana, kwa sababu tumekutana na nyie wote, mashabiki zenu wanaulizia ile wapi, watu wameimisi sana ile.
Asante.
Yaani soon mtaona A-list na kitu kikubwa sana inakuja tena wiki hizi hizi, yani siku mbili tatu. Kwa hiyo nyinyi mkae mkao wa kula, A-list tunawaletea kitu. I think mtapenda sana. Yeah.
Bana,
Asante.